Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital, lakini vile vile tuko live kupitia Radio Sibuka 94.5 upande wa Dar es Salaam. Mimi naitwa Elisha Beyeza. Habari ni kwamba mwenyekiti wa wafanyabiashara wa madini mkoa wa Dar es Salaam alimaarufu Mabroka, ndugu Peleusi Kyakalaja ameweza kuelezea changamoto wanazozipitia wao kama wafanyabiashara, ikiwemo na wanunuzi wa madini kwenda moja kwa moja mgodini kununua madini. Lakini vile vile akasema changamoto nyingine ni kuhusu leseni yao, wasikate leseni ya mkoa mmoja, bali leseni zao ziboreshwe kama ilivyokuwa leseni ya magari, isiwe kwenda mkoa huu unakata leseni, kwenda mkoa huu unakata leseni. Tumsikilize alichokizungumza na vyombo vya habari hapa jijini Dar es Salaam, ndugu Peleusi Kyakalaja.
Kuhusu wanunuzi kwenda moja kwa moja kwenye migodi, hilo ni tatizo kwetu sisi mabroka, kwa sababu wanunuzi wanapoenda moja kwa moja kwenye migodi na wakafungua, au isiyo migodi, wakaenda pale wilayani wakafungua maofisi. Kwa hiyo wachimbaji wanapopata madini yao wanakuja moja kwa moja kwa wanunuzi ambao tayari wameshafungua maofisi. Kwa hiyo sisi ambao mabroka ambao tunatakiwa sisi ndo tuende tukafate madini migodini and then tuje mjini kwa kuwauzia mastadira, na ndo sheria inavyosema. Lakini sasa inakuwa ni tatizo kwetu sisi. Kwa hiyo tuiombe serikali husika, japokuwa tumeshaona kwamba imetoa mwongozo, tumeupata mwongozo, lakini iwekwe msisitizo mkubwa sana kuweza kuwadhibiti hao wanunuzi wanaotoka China, wanaotoka Sri Lanka, wanaotoka Thailand, kila sehemu yote wanaokuja, ili wasiende kukaa mawilayani huko au migodini kabisa kufungua maofisi ya kununulia mawe. Hilo ni ombi tu, sisi kama mabroka tuiombe serikali na wizara husika iweze kutusaidia hilo swala. Jambo la pili, changamoto nyingine ambayo tuliokuwa nayo ambayo naweza nikaiongelea ni kwamba kuhusu swala la leseni. Sisi mabroka tunaambiwa tunakata leseni, lakini sasa hizo leseni zimewekewa mipaka kwamba unapokata leseni mwisho wako ni Dar es Salaam tu. Lakini sisi mabroka ambao tunazunguka Tanzania nzima, tungeomba sasa serikali iweze kutufanyia, iliangalie kwa jicho moja au lingine, ili tunapokata leseni iwe leseni moja, siwe na kulimitiwa, kwa sababu unatakiwa utoke hapa uende Morogoro ununue madini, na utoke hapa uende Tanga ununue madini, utoke hapa uende Tunduru ununue madini, lakini hapo natakiwa uwe na leseni tofauti tofauti, kila leseni za mkoa. Kwa kweli hilo inakuwa ni mzigo kwetu sisi. Kwa hiyo tunaomba serikali itufanyie wepesi katika shughuli hizi za kufanya biashara hizi za madini, angalau tuwe na kata leseni za kuzunguka Tanzania nzima. Hii ni nchi yetu na sisi ni Watanzania. Hii leseni iwe kama leseni ya gari, isiwe leseni ya kutuwekea mipaka. Kili changamoto ya tatu ambayo kidogo inatusumbua na yenyewe ni kuhusu swala la sehemu tunazofanyia shughuli zetu katika ofisi tulizopewa. Tulikuwa tunajaribu kujadiliana kuona kwamba ni kwa nini serikali isitoe jengo isitoe majengo ambayo sasa hivi tunajua serikali imeacha majengo ambayo yako wazi. Tupewe jengo ambalo bei kidogo inaweza kuwa ni rafiki kwa kwetu sisi wafanyabiashara mastadira na sisi mabroka, ili tuweze kuendesha biashara zetu angalau kidogo kwa bei ambazo ziko reasonable, ambazo ni rafiki. Sasa hivi unakuta kidogo bei ambazo kwenye jengo tunaendesha biashara kidogo inakuwa ni inatuia ngumu. Watu wanafungua maofisi and then wanashindwa yanafungwa. Kwa hiyo nalo pia ni tatizo.